Lakini mama yako na baba yako hawajahusika kwenye kukuumba, na hawana uwezo wa kukuumba, na hawana uwezo wa kuumba hata sisimizi, na hawana uwezo wa kukurefusha. Kama mtu ni mfupi, hawana uwezo wa kumfanya awe mrefu, hawana huo uwezo. Unanielewa? Lakini Mungu ana uwezo wa kukuzaa na ana uwezo wa kukuumba na ana uwezo wa kukurefusha jinsi anavyotaka yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni yote amehusika. Lakini kazi ya baba yako na mama yako walikuzaa kimwili, kiroho pia hawahusiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kiroho anayehusika ni Mungu, maana Mungu ni roho. Mama yako sio roho, baba yako sio roho, ila Mungu ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unanielewa kidogo au kwa mbali sana, kama kutoka hapa na Jamaica stand, unanielewa? Kwa sababu gani nawaambia hivyo? Walokole wa siku hizi wanababaisha. Sema wanababaisha. Sema we mlokole, acha kubabaisha. Hebu tulia njia moja ueleweke. Kama ni wa shetani, uwe wa shetani tu. Kama ni wa Mungu, tukujue kwamba ni wa Mungu. Ila usitubabaishe, maana injili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Kuna watu hawako serious miongoni mwenu. Si unanielewa? Kuna watu hawako nini? Hawako serious, yani hawamaanishi. Amen. Na kuna watu wanamaanisha pia miongoni mwenu. Kuna watu wanaomaanisha kabisa kwamba mimi nimeamua kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote. Hallelujah. Sasa it's better if you don't know what you're doing, you have to stay where you are. Yaani kama hujui ni kitu gani ambacho unakifanya, ni bora tu tulia hapo ulipo kuliko kupoteza muda. Si unanielewa? Kwa sababu ngoja nikwambie, kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo. Sasa uko wapi? Josi, nisaidie hapo. Yaani mtu kama huyu yuko wapi sasa? Yuko hewani hewani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mtu kama huyu, sema wewe mtu, mbingu utaisikia. Mwambie tena, ninamaanisha mbingu utaisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Ninatamani Mungu afungue akili, awape moyo wa kufahamu na kutafakari mambo yake makuu ambayo ameyapanga kwa ajili yenu ninyi.
Amen.
Jinsi Mungu anavyotuheshimu. Hivi unajua Mungu anatuheshimu? Haujui kwamba Mungu anatuheshimu? Soma kitabu cha Yohana 12:26. Mungu anafanya nini?
Tuishi.
Anatuheshimu. Sasa yule Mungu aliyekuumba wewe anakuheshimu, alafu wewe humheshimu Mungu. Mimi naniumaga sana. Mama Lina, kwa nini umechelewa kuja kanisani? Sasa kumbe nakuuliza nini? Mbona sikukuona? Kuna maombi yalifanyika hapa? Nani aliyewahi sana? Julia, maombi yalifanyika hapa asubuhi? Saa ngapi? Kuanzia saa ngapi? Saa 3:30 sio ratiba yangu. Unajua sasa hivi natembea katika ratiba ambazo hazieleweki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnanipa kazi sana. Bango ile pale wenyewe hakuna muda niliyoandika saa 3:30. Saa 3 maombi yanaanza. Na maombi ni risali zima non stop. Bwana Yesu apewe sifa.
Ama
Sio saa 3:30, hapana. Kama mtashindwa kufanya, it's better ni hata naamka saa 10 na kuja mimi kufanya. Naambieni ukweli. Kwa sababu hapo ninatembelea, kwa mfano ratiba zetu sisi zinaanza saa 3 kamili, si ndio? Kwa hiyo tukienda tukisema saa 3:30, kwa maana kwamba tumechukua ratiba ya makanisa mengine ambayo yameandika kwanza saa 3 na ngapi? Sisi inaeleweka? Yaani tumehamisha sisi ratiba zetu tumezipelekea kanisa lingine. Kitu ambacho hakiwezekani. Sawa? Napata wasiwasi sana kwa sababu kipindi mnaabudu hapo Mungu alinipa maono yenu sana. Mungu anasema na mimi sana. Si niwaambie mtapenda au mpendi. Mungu tu hajapenda. Nawaambieni ukweli. Sawa? Mungu hajafanya nini? Hajapenda. Na mnanipa kazi sana mimi. Yaani mnanipa kazi kuona kwamba kuna haja ya mimi kufanya kila kitu. Si unanielewa wewe? Mama Kimbo. Yaani mnanipa shida ya mimi kufanya kila,
Kila kitu.
inakuwa ni ngumu sana. Sunday school hamna. Maombi hamna. Sifa zenyewe naona ni kulagalaga tu. Hazinyoki hivi ni kwa sababu hamfanyi mazoezi. Tarehe 31 ni juma ngapi? Tarehe 31 ni juma ngapi? Msaidie hapo. Tarehe 31 ni Jumamosi. Sawa? Siku ya Jumamosi tungekuwa tumeziba hapa, tungekesha. Ila kwa vile bado hatujaziba, tuashumu kwamba hatujaziba, si ndio? Na hatuna umeme wa kwetu sisi. Siku ya Jumamosi tutakutana hapa wote. Tarehe 30 na ngapi?
Pamoja.
Kuanzia saa 8 mchana. Saa ngapi? Saa 8 mchana. Lengo langu nitafundisha kuanzia kwenye kuabudu, kuanzia kwenye sifa, kuanzia kwenye Sunday school, kuanzia neno la utangulizi mpaka neno kuu, vitu vyote. Alafu Jumapili inayofuata nione mtu anafanya pumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka kuanzia kwenye maombi. Nini kinachotakiwa kufanya nini? Kufanyika. Sinaeleweka? Wapendwa, hii ni taasisi. Hili ni neno la nani? La Mungu. Ni lazima tufanye kama vile Mungu anavyotaka, sio kama sisi tunavyo. Hivi mnanielewa? Kwa sababu kama mtu angekuwa anafanya vitu anavyotaka, basi kila mtu angekuwa mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli hapendi yeye, bali kama apendavyo Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninamaanisha kweli. Siku ya Jumamosi tutakutana hapa. Nitaanza kufundisha kama ibada inavyoendelea. Nitaanza maombi, mpaka kuseti vyombo, kila kitu. Si tunaelewa? Sasa hivi siwezi kugombeza sana kwa sababu nilikuwa sijaelekeza. Ila kuanzia hapo sije nikakuta maembe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mkali of course. Wangapi wanajua mimi ni mkali? Yule ulikuwa unafikiri mpole. Mimi mkali.
Yesu apewe sifa. Sasa hivi siwezi kuonyesha ukali kwa sababu gani? Sijawafundisha. Eti Magi, hivi unaweza ukamhukumu mtu na wakati hujamfundisha? Lakini sasa baada. Hey! Lakini nadhani nyinyi ni watoto wema, mtaelewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnajua nini ambacho Mungu anatakiwa kufanya. Ni vitu vidogo tu. Kwa sababu kama mimi naweza kufanya hivyo vyote, kwa nini wewe usiweze? Si unaweza eh? Kwani kuna tofauti kati ya mimi na wewe? Mungu si amenichagua katikati yenu. Na wewe sasa ni zamu yako kuchaguliwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila somo la leo pia litawasaidia sana. Na ninashukuru kwa Mungu pia kuweza kukutana watu wachache kama hivi. Kwa sababu wachache ndio wanaenda mbinguni. Nani aliyokuambia wengi ndio wanaenda? Hivi unajua hiyo Julia? Yaani ni wachache. So wanasema njia ile nyembamba iendayo uzimani, si ndio? Sasa kama ni wengi, kwa sababu isingekuwa njia ile ni pana iendayo uzimani, ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Ninaumia sana, sema nyinyi hamjui tu. Silali. Muulize hata huyu mama. Kama leo ndo kabisa sijalala. Toka jana nimemtafuta Julia hata haonekani, hapatikani. Ile message ni ya jana, sio leo. Ila pia niwapongeze, mnajitahidi kwa kiasi fulani. Jipigeni basi makofi. Japo kuna vitu mnaviharibu, spika yangu imeharibika kidogo tu tayari. Gharama hizi spika. Lakini navumilia, nafanyaje? Ila kiukweli mnajitahidi sana. Yaani hivi tu sijawafundisha. Je, nikiwafundisha si ndio itakuwa baraka? Kwa Mungu awabariki. Tuma, Jose, nani, Dajuri, Biti. Yaani mnafanya kazi nzuri ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Si ndio? Hamjapoteza muda wenu, lakini ni kile kitu ambacho kiko ndani yenu ndio kinawasukuma kufanya vile. Amina. Mtaona leo tutakapojifunza neno la Mungu, muone kwamba hicho mnachokifanya kina nini. Mtu mmoja aweke ile jiwe kwenye ile nani mlango unaomezaneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kama mnanielewa wapendwa Mungu. Kwa hiyo tutafika tu, mwambie mwenzako tutafika tu.
Tutafika.
Huu ni mwanzo, tutafika. Amina. Usiwe na wasiwasi, tutafika. Ninaomba tu niwaambie, maana nisije nikasahau. Hapo moto unaweza ukakolea mwisho wa siku ukasahau. Mimi napendaga nimalize kabisa. Siku ya Jumapili ijayo inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 1, si ndio? Siku ya tarehe 1, na mimi mnisikilize kwa makini. Siku ya tarehe, weka ile jiwe vizuri. Baada ya ibada wewe Simoni, toa hizo dude hizi na hizo. Sawa? Tarehe 1 Jumapili ijayo tutakuwa na meza ya Bwana hapa. Sawa? Wangapi wamebatizwa? Nyosha mkono. Umebatizwa? Wewe umebatizwa maji mengi machache? Machache sio ubatizo huo. Kwa hiyo tulie hivyo hivyo. Maji machache nyosha mkono kama umebatizwa maji machache. Wewe umebatizwa maji machache? Maji machache msubiri kwanza. Mimi siwaelewi. Kutakuwa na meza ya Bwana hapa, sawa? Kwa hiyo ni juma, kila mwisho wa mwezi kutakuwa na meza ya Bwana. Na kuna yani kila mwisho wa mwezi kunakuwa na meza ya Bwana, na kila mwisho wa mwezi kunakuwa tunajifunza vitu vingi sana mpaka jioni. Kwa hiyo tuhudhurie, ni lazima kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe.
Ili mtu ukianza kukosea, nikianza kukuadhibu, usinilaumu mimi, maana nilikuwa nishafundisha. Wangapi watakuja siku hiyo? Wewe utakuja wewe? Mbona nyosha kwa kujivutavuta? Niko serious, yani kama hujaja ibada ikiwa inaanza hapo unatulia hapo hapo kama mshirika. So mtu ameshika mic unakuja unaimba nini wakati hujaelekezwa? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tulitengeneze kanisa liwe ambalo linakubalika na Mungu. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kuwapeleka kwa Mungu, siko kwa ajili ya kuwapeleka motoni, sawa? Kwa lazima nitengeneze watu ambao watamjua Mungu wa kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Speaker kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Basi. Naomba tuinamishe vichwa vyetu chini. Ni asubuhi nyingine leo tarehe 25 ya mwezi wa 7. Tunakutana hapa. Amina.
Amen.
Mwambie mwenzako leo ni siku njema. Mwambie mwenzako leo ni siku njema. Ninawapongeza sana viongozi wote waliohusika katikati ya ibada za wiki. Mungu awabariki sana. Jumatano alikuwa ni nani? Nani? Yaani usijilee yuko busy sana kuliko Mungu. Mungu akianza kutengua hapo utaona unatembea ovyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuhudhurie ibada. Wewe kila juma uko busy, uko busy. Hata siku moja basi katikati ya wiki hutaki. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru tena kwa kuweza kushikamana pamoja nami katika kusogesha gurudumu hili ili kuweza kuona mkono wa Bwana katikati ya maisha yetu. Amina.
Amen.
Kina mshukuru mama mchungaji pia kwa kuweza kunipikia kupata supu. Hapa nilipo ni kwa sababu na yeye pia. Amen.
Amen.
Tumpigie tu makofi hata kama umpendi wewe piga tu, hamna namna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watoto wangu walikuja kumsaidia mama kufanya kazi. Mungu awabariki sana jamani, mpigie makofi Mama Kimbo na Mama Mike, Mama Mixon. Na mama yako tuweze kufundishana asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ambapo wanajiuliza sana maswali mengi, nashindwa kupata majibu, wala hakuna mtu anaweza kunijibu, lakini ni Mungu ambaye amenileta duniani. Haleluya. Nawaambieni ukweli, Mungu anataka akusaidie.
Amen.
Achana na maneno ambayo pengine umezoea kusikia. Ninawaambieni ukweli na nimewaambia kwamba mnaniamini, nimesema ndio, lakini ninachowaambia kwamba leo Mungu anataka akusaidie.
Amen.
I'm sure I'm telling you. Ninakwambia ukweli, Mungu anataka kufanya nini?
Tusaidie.
Akusaidie. Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akusaidie. Kuna kitu anataka Mungu akusaidie leo. Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akusaidie leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo: kushinda umauti wa pili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kama mtu umeshajiconnect hapo, unajua ni jinsi gani somo hili lilivyo muhimu kwenye maisha yako. Si kazi rahisi kuushinda umauti wa pili. Sio kazi rahisi. Sema kuushinda umauti wa pili.
Kushinda umauti wa pili.
Haleluya.
Amen.
Jumapili iliyopita kipindi nafundisha, kuna kitu ambacho niligusia gusia, nikagusia kuhusu mambo ya mauti mauti. Mnakumbuka ile? Na niliahidi kwamba ninaweza, Mungu akinipa kibali, nitawafundisha kuhusu mambo ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa usishangae kwa sababu nasema umauti.
Umauti ni kitu cha kawaida. Na kwa watu waliookoka umauti sisi huwa tunashangilia. Hivi mnalijua hilo?
Mm.
Pomage ananiambia, "Ni mahubiri gani sasa?" Mahubiri yapo. Tutaelewana tu mbeleni. Haleluya.
Amen.
Maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa 21, Biblia inaniambia kwamba kuishi ni Kristo na kufa kwangu ni nini? Ni faida. Sasa faida, toka lini mtu akapata faida akawa analia? Mama Kimato, ni mfanya biashara, umeshai kupata faida afu unasema nimepata faida, bali unacheka mpaka ile gego la 87 linaonekana. Kumbe kinyume cha furaha ni huzuni, na kinyume cha huzuni ni furaha. Tunaposema kwamba kufa ni faida, kwa maana kwamba kufa ni furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mange, sasa unanielewa au unataka kusome kabisa hilo neno? Soma. Kama mtu amepata asome. Chukua mic, wape watu walio na Biblia wasome. Yaani mjiunganishe mapema. Hata hayo pia nitawafundisha. Yaani msio mnalala tu kanisani. No, lazima uwe sharp, ujiconnect na ibada. Ujue nini kinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyepata kitabu cha Filipi ile sura ya kwanza kabisa mstari wa 21. Usome kwa sauti kabisa. Mtu yeyote aliyepata.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21.
Naam.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana kwangu mimi, sema kwa maana kwangu mimi
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ila hayo mambo ni mabaya kwa mtu ambaye hajaokoka wala ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukimwambia kwamba eti kufa ni faida, anaweza akakupiga rungu moja alafu ukaonekania kule huko huko. Ndio unasemaje wewe? Kufa ni faida. Lakini mtu ukimjua Mungu vizuri, mtu ukimjua Yesu Kristo ni mwamba wa miamba, utafurahia kwa sababu wewe umetengeneza njia zako vizuri. Hata kama ukifa, unajua ni lazima utaushinda mauti kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako. Ndio maana Biblia inasema kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kumbe sisi tunaishi kwa sababu ya Kristo, tunaishi kwa sababu ya Mungu, tunaishi kwa sababu ya Yesu aliyeko ndani yetu. Hatuishi kama jinsi binadamu anavyotaka, bali tunaishi kwa sababu ya Kristo. Lakini tunapokuwa tunasema kwamba kufa ni faida, tunajua hata kama tukifa tutafufuka kwa sababu tumeishi maisha ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui naongea na mtu mmoja hapa ambaye ananielewa asubuhi ya leo.
Mm.
Ndio maana tunasema kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kwa sababu gani tunasema kufa ni faida? Si kama unanielewa.
Mm.
Leo baadaye nitasema kwamba ni wangapi wako tayari tu wafe. Hapo sasa, hapo Simon anasema sasa ile pilau nitakulaje nikifa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tutaenda taratibu, tutaelewana wapendwa, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Haleluya. Mungu yuko wapi? Yupo ndani yetu, atatuelekeza jinsi ya kuweza kuelewa somo hili la leo. Haleluya. Tumezungumzia kuushinda umauti wa pili. Sasa hapo mshinda mauti wa kwanza, kwa sababu palipo na mbili, moja ilianza, si ndio?
Mm.
Si tunaelewa?
Yeah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tunajua kabisa umauti, kila mtu atakufa. Kila mtu atafanya nini?
Atakufa.
Hata wewe utakufa. Hata wewe unayemwangalia hapa atakufa. Hata mimi nitakufa. Mage wewe ufi. Utakufa, si ndio? Maana hilo ni agano la Mungu. Haleluya. Ni agano la nani? Kwamba kila mtu lazima atafanya nini? Atakufa. Na niwaambie tu, kulikuwa na kielelezo. Yaani kulikuwa na Kulikuwa na mtu aliyetangulia kufa kabla yetu sisi. Unamjua ni nani? Eh? Unajua kuna mtu ambaye alitangulia kufa mbele yetu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu alikufa na wewe utakufa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa nani?
Mungu.
Yesu ni nani pia? Kumbe wewe na Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wote mtakufa kwa jina la Yesu. Si kama tunaelewana?
Amen.
Lakini Yesu kashakufa, amekutangulia kufa, ili yeye amekufa kifo cha kwanza ambacho kila mtu atakufa, lakini kifo cha pili wewe hautakufa. Maana yeye kashakufia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila sio watu wote ambao watashinda kifo cha pili. Sio watu wote. Ndio maana leo ninakupa hiyo kitu uweze kuichukua ikubadilishe kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwamba kila mtu atakufa, atauonja mauti. Sawa? Kufa ni kila mtu. Kwa maana kwamba kutokana na kitabu cha Ayubu, hebu tusome kitabu cha Ayubu 10. Mtu aliyepata kitabu cha Ayubu 14 na ule mstari wa kwanza. Yes. Thank you Jesus. Aliyepata kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza.
Nitasoma Ayubu 14 mstari wa kwanza.
Na ndio.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye huja taabu, naye hujaa taabu.
Hujaa taabu, naye hujaa taabu. Naomba ukae. Amesema kwamba naye mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, si ndio? Na hizo katika hizo siku zako zimejaa taabu. Ndio maana leo ukitaka kula nyama ni lazima usugue gaga. Ukitaka kujenga nyumba ni lazima uhenyeke. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kubadilisha maisha yako ni lazima upate shida kidogo. Umeona sasa? Mwambie mwenzako, wewe siku zako sio nyingi, ila sio kama apendavyo binadamu, sio kama apendavyo mchawi, sio kama apendavyo mapepo, bali apendavyo Mungu, ili agano lake litimie.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mnanielewa eh? Kwamba wewe utakufa sawa, lakini sio kama apendavyo mchawi, sio kama apendavyo baba yako, sio kama apendavyo mama yako, sio jinsi apendavyo jirani yako, bali kama apendavyo yule aliyekuumba. Haleluya! Ndicho hicho kitu ambacho tunakitaka jioni ya leo, mchana wa leo. Haleluya!
Amen.
Sio kwamba eti kwa vile umerogwa ndio ufe. No, hauwezi kufa. Lakini ufe kwa sababu ni agano. Kama jinsi Yesu Kristo alivyokufa. Unajua Yesu alikufa kwa sababu ilikuwa ni nini? Ni agano. Ilikuwa ni lazima afanye nini? Afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au Yesu aliugua akafa? Corona aliugua nini? Akafa. Aliugua ukimwi akafa. Kwa sababu ilikuwa ni agano afe, si ndio? Simon, unanielewa au uko mbali kabisa? Yesu alikufa kwa sababu ilikuwa ni lazima afe. Na huo mpango ulikuwa sio mpango wa binadamu, bali ulikuwa ni mpango wa nani? Wa Mungu. Ndio maana pale baada ya kuwa ameteswa pale Calvary, akawa ameteswa sana, akasema, e Mungu wangu, roho yangu naiweka mikononi mwako. Sio, unanielewa? Roho yangu naiweka. Pia kuna sehemu alisema kwamba, akasema kwamba e Bwana wangu, anasema kwamba moyo wangu naumimina kwako, na ikibidi kikombe hiki kilifanya nini?
Kiniepuke.
Kiniepuke.
Akasema lakini si kama nipendavyo mimi, lakini upendavyo wewe.
Wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana sasa sisi hatuwezi kufanya mambo kama tunavyotaka sisi, bali kama jinsi apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapo kama uko rohoni unanielewa vizuri sana. Sasa kama Ayubu amesema siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke ni chache za hapa duniani. Kuna mtu amezaliwa na mwanaume hapa? Muulize mwenzako, wewe umezaliwa na nani? Na baba. Tunaelewana sasa? Kumbe kama tumezaliwa na mama zetu, siku zetu za kuishi ni nini?
Church.
Mwambie wewe, acha malingo. Acha malingo ya kutokuja kanisani wewe. Siku zako ni chache. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zako ni chache. Haleluya.
Amen.
Na ukisoma ule mstari wa pili una vibomba hapo, ni hatari. Hem, soma mstari wa pili au umehama?
Mstari wa pili unasema, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Amen. Wewe mwambie mwenzako wewe ni kama ua tu. Leo upo, kesho haupo. Wewe ni kama jani la mti. Leo unastawi, kesho unakauka. Sasa jani likishakauka linafanyaje? Sinatupwa motoni. Uongo. Hayo ndio mahubiri. Yanapenya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba binadamu si kitu wakiwa hapa duniani, lakini ila mbinguni mna thamani mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi, mwambie mwenzako issue sasa sio kufa. Kwa sababu wote tunafanya nini? Tunakufa. Kwa sababu zimeandikwa kwenye Biblia kwamba kila mtu atafanya nini? Sasa issue ni baada ya kufa unaenda wapi? Hapo ndio tunaenda kufunga mjadala leo. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kutaja aina ya vifo. Mchungaji leo unahubiri vifo vifo. Alafu ndio. Unajua sio kila siku pokea, pokea, saa zingine rudisha, rudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni somo la muhimu sana. Na ni somo la muhimu kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye hatakufa. Sasa kama hakuna mtu ambaye hafi, ni lazima ujue jinsi gani ya kushinda hicho kifo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna aina mbili za vifo, navyo ni nakuwa kama mwalimu sasa. Haleluya.
Amen.
Kuna aina mbili ya vifo, navyo ni cha kwanza, kuna kifo cha kwanza. Ya kwanza inaitwa kifo cha kwanza, ambapo kila mtu anafanya nini? Anakufa. Kuna aina mbili ya vifo, navyo ni cha kwanza ni kifo cha kwanza ambacho kila mtu atakufa. Everyone should die. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mtu atafanya nini?
Atakufa.
Kila mtu atakufa. Kifo cha kwanza au mauti wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kila mtu ni lazima apitie hivyo vitu. Mungu wetu atusaidie sana jamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu hapa hataki kabisa kufa. Wangapi wanataka kufa? Niombe sasa hivi hapa tumalizane naye. Bwana Yesu asifiwe. Kifo ninachozungumza ni kifo kama kifo. Oto. Wajaluo wanasema oto. Haleluya. Ni kifo kama kifo na hakina huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna kifo cha kwanza ambacho kila mtu ni lazima afanye nini? Afe. Kiongozi wetu wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo naye alifanya nini? Alikufa. Kwa hiyo sisi lazima tufanye nini? Lazima tufe. Haleluya.
Amen.
Ndio.
Si ndio Mama? Niambia watoto wangu issue sio kufa. Sawa? Kwa sababu kufa ni kitu cha kawaida. Ila baada ya kufa sio kitu cha kawaida. Hivyo ujiulize, baada ya Nyerere kufa ameenda wapi? Na humuoni, hata kama ukienda kwake humuoni, ukienda Msasani Dar es Salaam humuoni, ukienda Ikulu humuoni, ameenda wapi? Hapo sasa. Kumbe ndio uone kwamba cha ajabu sio kifo. Ila kitu cha ajabu ni baada ya nini?
Ya kufa.
Hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka kufanana na Mungu?
Amen.
Umefanana na Mungu wewe hujui unataka kufanya nini ufanane na Mungu wakati umefanana na Mungu tayari. Amesema nimekuumba kwa mfano wangu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wameshakusikia kwamba kuna msiba wa Mungu? Kama Mungu hafi na yeye hatakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu amekufanya wewe uwe mtoto wake unafanana naye.
Amen.
Sasa kama unafanana na Mungu, kwa nini unakufa? Hapo. Mchungaji unatuchanganya leo. Siwachanganyi. Mtaelewa. Mnakufa kifo cha kwanza ambacho ni cha lazima. Sawa? Cha nini?
Chelsea.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Sifa ya mtoto wa Mungu ni lazima ufe kifo cha kwanza ambacho kama Yesu alivyokufa. Si unanielewa? Ndio sifa. Haleluya.
Amen.
Yaani unashangaa Mama Kimata amekaa hapo, unashangaa hayupo. Na haonekani kabisa. Sio msukule, a. Yaani hayupo tu. Wangapi unajua wametwaliwa na Mungu? Nani alitwaliwa na Mungu?
Elia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila Musa, Biblia inasema kwamba alikufa. Kuna sehemu ameandika amekufa. Mtu ambaye anajua kwamba hakufa ni Elia. Na imeandikwa kabisa Musa alizikwa. Japokuwa Biblia inasema kwamba hakuna mtu anayejua kaburi la Musa mpaka sasa hivi. Sisi tunaelewana Musa. Ile Elia alichukuliwa kabisa na upepo wa kisulisuli. Alitwaliwa kabisa mzima mzima. Na ile japokuwa jamaa lilikuwa lina kiburi, lilikuwa likisirani ni hatari. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umauti upo ya aina mbili. Umauti wa kwanza na umauti wa pili, au kifo cha kwanza na kifo cha pili. Kifo cha kwanza nimesema kila mtu anafanya nini? Anakufa, anaupata huo umauti. Lakini Mungu pia akiamua, maana ukisoma kitabu cha Mathayo kimesema kwamba amini kati yenu kuna wengine hawatauonja nini? Umauti. Haleluya.
Amen.
Wapo wanaweza kubahatika. Hiyo sasa mpaka yeye anapopenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Sasa twende tukajifunze huo umauti wa kwanza ukoje. Lakini pia kama unajua, nadhani umeshaanza kusikia sasa nini maana yake, yaani umeshaanza kuelewa kwamba umauti wa kwanza ni ule kila mtu ambapo anakufa, si ndio? Magufuli, si nani, si nini, hivyo wote somba somba wanakufa. Twende tukasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 17. Alafu tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 5 mstari wa 17. Naeleka. Mwanzo 6 mstari wa 17, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na 17. Yes. Nimewachanganya. Nisome au nasoma? Nataka tuende haraka haraka tumalize ibada mapema. Mwanzo 6:7 jamani. 17, 6:17. Naam, chukua mic mamangu.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 17.
Naam.
Nitaharibu kila kitu chenye mwili wa pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, na kila kilichoko duniani kitakufa. Amina.
Amen.
Kila kitu kilichopo duniani kitafanya nini?
Kitakufa.
Kila kitu. Everything. Joseph anasema mambo gani tena haya jamani ya kufa kufa? Na kata sijamalizia hata kodi. Haufi kama apendavyo binadamu. Sawa? Mwambie mwenzako mimi hapa siwezi kufa kama binadamu amependa, bali nitakufa kama Mungu amependa. Ndio ndicho tunachokitafuta hapa kanisani. Hakuna mchawi wala mganga wala nani atakaye kuua, bali Mungu ameruhusu kwamba wewe ufe. Si unanielewa? Sasa kama mawazo yako yako kwenye kaburi saa hizi, inabidi tukuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 17, tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili. Muulize mwenzako, wewe hauna mwili? Kwa hiyo utaharibiwa. Kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai. Mwambie wewe una pumzi? Kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilicho duniani kitakufa. Kila kilicho yani mbwa wako yule unayemfuga atakufa, mabata unayofuga yatakufa, sijui nini yatakufa.
Duniani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe hapa duniani vitu vyote vitafanya nini?
Vitakufa.
Vitakufa. Sasa issue sio kufa. Naendelea kusema tena, issue ni baada ya kufa tunaenda wapi? Twende tukasome kitabu cha Yohana, ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Rise kerebo shinterebo. Rise.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Washa maiki mama. Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake.
Amen. Subiri hapo hapo. Mwambie wewe.
Wewe.
Mwambie wewe.
Wewe.
Usipende dunia.
Pende dunia.
Usiipende dunia.
Pende dunia.
Maana ukiipenda dunia,
Maana ukipenda dunia,
kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
Unasikia Simon? Usipende ya dunia. Ukipenda dunia, kuupenda Mungu hakupo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea kusoma mtumishi.
Maana kila kilichomo duniani, yaani mauti ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapatikana pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hudumu milele.
Amen. Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata Na vyote vilivyoko duniani havitoki kwa Baba, bali vinatoka duniani.
milele.
Ambavyo duniani tunajua kama mtawala duniani ni nani?
Shetani.
Shetani. Mtawala duniani ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani amekuja kubugusi watu. Ndio maana leo unakuta vitu viko wazi hapo, na wakati watu wako nyumbani watu wametulia. Ah, mimi nitaendaje bwana? Kwanza leo mchungaji hajanibeba. Upumbavu nikubebe. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ni lazima uvitangulize ili vyenyewe vikufate, sio wewe uvifate. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lazima uweze kusikiliza sauti ya Mungu inasemaje. Haleluya. Duniani vitu vyote hivi hivi unavyoviona hivi ni takataka mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya magari ni takataka mbele za Mungu, kwa sababu mbinguni hatuendi na magari. Haleluya. Mbinguni tunaenda watu wenye moyo safi. Unanielewa Julia? Yaani mbinguni hatuendi na uzuri tuliokuwa nao.
Mbinguni hatuendi. Kuna mwinjilisti mmoja aliimba, mbinguni hatuendi kwa kujipodoa usoni. Kwa hiyo unayekesha kwenye kioo kila siku na kupotezea muda, mwambie umechelewa kwa jina la Yesu. Maana mbinguni hatuendi kwa weupe uliokuwa nao, mbinguni hatuendi kwa weusi uliokuwa nao, bali wenye moyo safi ndio watakaoenda kuuona ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hatuendi kwa magari jinsi unavyokuwa unayaendesha, hatuendi kwa nyumba ulizokuwa nazo, hatuendi kwa pesa ulizokuwa nazo zingine mpaka unafukia chini, bali wenye moyo safi ndio watakaouona ufalme wa Mungu. Sema amen. Fanya masiara nini? Eti, oh, mimi nina gari, oh, mimi nina hela. So what? If you have money, so what? Yaani mjifunze kujibu so what?
Nothing.
Unashika kiuno. Oh, nina gari, sijui nini nini. Wewe, so what? Wewe una gari, wewe una fedha, wewe una mke mzuri, wewe una mume mzuri, wewe una nyumba, lakini mimi nina Mungu ndani. Alafu tuingie katikati. Kipindi hakijaanza nishakupiga 3-0. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananiambia kwamba ukimpata yeye umepata vyote. Wewe umauti wa pili hautakupata kwa sababu Yesu umemweka ndani. Yeye aliyeshinda kaburi atakushindia na wewe mauti wako. Wala magari hayahusiki kwenye ufalme wa Mungu, wala uzuri hauhusiki kwenye ufalme wa Mungu, lakini wenye moyo safi, wenye kusikia sauti ya Mungu na kuifuata ndio watakaourithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Asikudanganye mtu, chukua hiyo bure. Si ndio bite? Tunampa bure. Kwa sababu Mungu amenipa bure na mimi nagawa bure madini. Sasa hivi nadhani Mage anapata madini. Yaani wewe swaiba wako haendi mbinguni kwa uzuri wake. Sawa? Bali kama na moyo safi, kama na matendo.